Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Juni 1 mwaka 2023. Somo la leo linasema mgeni wa kimbingu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 7 na ile aya ya 16. Neno la Mungu linasema, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Ipo kazi inayopaswa kufanywa na wote kufungua mlango wa moyo kwa ajili ya mgeni wa kimbingu. Bwana wa utukufu ambaye ametukomboa kwa damu yake mwenyewe anaomba ruhusa ya kuingia. Lakini mara nyingi sana hatumkaribishi apate kuingia ndani. Mambo ya kidunia hayatuelekezi kuacha mlango wa moyo wazi kabisa wakati yeye anayetafuta kuingia anapobisha hodi. Wengine hufungua mlango kidogo na kuruhusu mwanga kidogo kutoka kwake uingie, lakini hawamkaribishi kwa moyo wote. Hakuna nafasi kwa ajili ya Yesu. Mahali ambapo palipaswa kuwa pamehifadhiwa kwa ajili yake pamekaliwa na vitu vingine. Anawasihi, na kwa kitambo tu wanahisi kuelekea kusikia na kufungua mlango, lakini hata mwelekeo huu huondoka na wanashindwa kuupata ushirikiano ule na mgeni wa kimbingu ambao ulikuwa ni fursa yao kuwa nao. Tazama, nasimama mlangoni na kubisha, anasema Mwokozi. Majumba yaliyo katika utukufu ni yake, na furaha ya hayo makao ya mbinguni. Lakini bado anajinyenyekesha na kusihi kupewa ruhusa ya kuingia mlangoni pa moyo, ili apate kutubariki kwa nuru yake na kutufanya tufurahi kwa utukufu wake. Kazi yake ni kutafuta na kuokoa kile kilichopotea na kilicho karibu kuangamia. Atawakomboa toka katika dhambi na kifo wale wote watakaokuja kwake, na atawainua hadi kwenye kiti chake cha enzi na kuwapa uzima wa milele. Yesu hataufungua mlango wa moyo kwa nguvu. Ni lazima tuufungue sisi wenyewe na kuonyesha kuwa tunatamani uwepo wake kwa kumpa ukaribisho kwa moyo safi. Kama wote wangefanya kazi kamili ya kusafisha takataka za ulimwengu na kuandaa mahali kwa ajili ya Yesu, angeingia na kukaa pamoja nao, na angefanya kazi kubwa kupitia kwao kwa ajili ya wokovu wa wengine. Lakini wengi hawapokei amana za rehema na fadhili za Mungu kwa mioyo ya shukrani. Hawaelekezi nguvu zao na kuunganisha shauku zao katika kazi yake, na hawashiriki baraka ambazo anangojea kutoa. Mtu akiisikia sauti yangu, asema Kristo, na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Maneno haya haelekezwi kwa wenye akili zaidi na waungwana peke yao, bali ni kwa wote bila upendeleo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, kuufungua moyo kwa Yesu ni kitu ambacho kila mmoja wetu lazima akifanye kabla ya yeye kuingia. Ni maeneo gani ya moyo wangu bado yamefungwa kwa Yesu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.